Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Tulianza uchaguzi huu mwezi wa 7, tulikuwa wengi tuliojitokeza kugombea, na michakato ya chama chetu kwa mujibu wa katiba na kanuni zetu ilichukua nafasi, lakini hatimaye tumewapata wagombea wetu wa Chama cha Mapinduzi. Hao ndio wagombea. Nikasema nitumie nafasi hii kuja kukushukuruni sana wana Magomeni kwa imani zenu, kwa mashirikiano makubwa mlionipa katika kipindi cha miaka 10 ya uongozi wangu ndani ya jimbo letu. Naamini tulijitahidi kwa kadri ya uwezo wetu, kwa kadri Mungu alivyotujalia kufanya yale ambayo tuliweza kuyafanya kwa pamoja na kuyafikia. Haikuwa kazi rahisi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa umoja wetu tuliyafanikisha. Kwa hiyo na mimi ni muungwana, kwa vile nimepata nafasi hii ya kuongea nanyi, sina budi kukushukuruni nyote nyote, nikianza na mwenyekiti na kamati yako ya siasa ya jimbo na viongozi wangu wote wa wadi, wa matawi, mabalozi wangu, mlinipa mashirikiano makubwa sana. Na nitumie nafasi hii nikuombeni sana. Sina shaka ndugu Vuai atakuwa mbunge wetu inshallah. Sina shaka ndugu Mahfuzi atakuwa mwakilishi wetu, ndugu Husna na ndugu Bonge watakuwa madiwani wetu. Nikuombeni hivyo hivyo mkawape mashirikiano ikiwezekana zaidi ya vile mlivyonipa mimi, ili na wao kazi yao iwe nyepesi, kwamba sasa tumemaliza uchaguzi, tumepata viongozi, sote tunatakiwa kuwa timu moja. Sisi ni timu Chama cha Mapinduzi na tunawajibika. Hii siyo hiari, hii siyo nini, kama mtu anapenda au hapendi. Mimi bado mjumbe wa kamati ya siasa, bado mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Ndugu mwenyekiti, nitakuwa mimi kwanza mkali sana, na mwenyekiti unaweza kibarua kikaota nyasi kwako. Kwa wale ambao kwa namna yoyote ile hatutosubiri moto uwashe, zile chechea tu tukiziona, mwenyekiti nitakupigia simu, kamati ya siasa tukutane, kamati ya siasa tukutane, kwa sababu swala hili halina hiari wala halina mapenzi. Huu ni wajibu kwa kila mwanachama. Ibara ya 5 ya katiba yetu ambayo sote kama wanachama tuliapa wakati wa kupewa kadi za CCM, ibara ya 5 inatuelekeza ushindi wa Chama cha Mapinduzi ni lazima. Na ushindi huu unapatikanaje? Kwa kuwa wamoja, na itapofika wakati wa kwenda kupiga kura, sote kwa pamoja tunajitokeza, tunaenda kupiga kura. Kwa hiyo hatutomvumilia mtu yoyote miongoni mwetu kwa namna yoyote ile ambaye ataonesha tu dalili za usaliti. Kama kuna mtu anayestahili kununa, nafikiria mimi ndo nastahili kuliko mtu yoyote. Lakini nimenuna. Nimenuna. Kwa hiyo nikuombeni nyote, sasa ni wakati wa kukipigania chama chetu, na ushindi huu ndio ushindi ambao utawadhihirishia watu kwamba Magomeni na chini ya uongozi wako mwenyekiti ina safu imara na wanachama na wananchi. Kwenye linapokuja swala la Chama cha Mapinduzi wanakuwa hawana mbadala, hawabishani, hawavutani, wanasimama na msimamo mmoja.
Mimi bahati nzuri nipo. Kuna wengine wanasema nimehama, nimekimbia. Sasa nawaambia nipo na nitaendelea kuwepo inshallah. Na Mwenyezi Mungu aniweke, tutapiga kampeni nyumba kwa nyumba, chumba kwa chumba, ikiwezekana kitanda, lakini ushindi, ushindi, ushindi. Hayo nikushukuruni sana.
Ndio, kwa majina naitwa Hamisi Abdallah Mkamba, mwenyekiti UVCCM Magomeni Mzalendo. Hili tukio ni tukio la aina yake kwa chama chetu cha Mapinduzi. Kwa waheshimiwa wote waliofanya hili, Mheshimiwa Jamali pekee kwa majimbo yote ndiye aliyewahi kufanya hili. Kwa miaka yote takriban niliyoshiriki uchaguzi, miaka 10, hajawahi kutokea mheshimiwa akafanya hili. Mara nyingi waheshimiwa tunawaona kina Mpina wakikatwa, wanasusa, wanaingia vyama pinzani. Lakini kwa Mheshimiwa Jamali kaona bado haitoshi, kaunga mkono chama na kuendeleza jitihada za chama na kukisapoti Chama cha Mapinduzi, kwa sababu yeye ni mwanachama halali na ni mwanachama kindakindaki, sio mwanachama wa kimaslahi katika Chama cha Mapinduzi. Kina Mpina na wenziwe wao ni wanachama wa kimaslahi, na ndio maana kamati ya chama inapofanya maamuzi yake tunawaona wanatoka kina Polepole, wajinga, wanamtusi rais wetu Samia, lakini kwa Mheshimiwa Jamali hilo halipo. Na tunawasihi waheshimiwa, chama chetu ni chama cha demokrasia, kinapofanya maamuzi basi na wao wawe kama Mheshimiwa Jamali, kiwe ni kigezo chao, isiwe kwamba wasuse, wanune, watoe maneno ya kashifa na maneno ya kijinga. Huo si uzalendo. Hivyo kwa tukio hili tunashukuru sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Magomeni. Tunampongeza sana Mheshimiwa Jamal Kassim Ali kwa hili alilolifanya. Hakika yeye ni kiongozi bora na anaweza kwa kweli.
Kwa jina naitwa Sharifa Ali Mwinyi, ni mjumbe wa mkutano mkuu wilaya na jimbo. Shukurani zangu nazileta kwa mheshimiwa wetu Jamali Kassim Ali kwa kuweza kuja hapa katika jimbo akiwa hajasusa na wala hajanuna, na kuja kutupa maneno mawili matatu na kutupa nasaha ili tuendeleze chama chetu cha Mapinduzi, na siku itakapofika kupiga kura sote tushikamane kwa ajili ya kwenda kupiga kura. Kwa hiyo sina budi namshukuru sana kwa kuweza kutupa mashirikiano na akiwa hajanuna wala hajasusa. Na hii ndio demokrasia ya chama chetu cha Mapinduzi. Kiongozi yoyote yule, hata kama akiwa hakupata kura, hakuteuliwa, basi tunachokitaka awe pamoja na sisi kwa ajili ya kuendeleza chama chetu cha Mapinduzi na kikaendelea kusonga mbele madarakani. Sote tufate mshikamano alotupa mheshimiwa wetu Jamali, tushirikiane na tushikamane katika kuliongoza jimbo letu la Magomeni na kuupata ushindi wa kishindo kwa marais wetu wote wawili, Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na mama yetu Samia, pia na kuleta ushindi wa kishindo wa mbunge wetu pamoja na mwakilishi wetu na madiwani wetu. Tushikamane kwa pamoja ili chama chetu kidumu daima dawama.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha komenti yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.